Jamani, Usiku wa leo mbona wa moto sana? Tunaamshana na makofi. Nimekosea nini mimi tena jamani? Hii hapana, hii kwa kweli. Ka!
Ni upuuzi gani ambao umeufanya? Hivi unajua kama mimi sipendi harufu ya kilevi cha aina yoyote ile? Haijalishi umevuta bangi au umekunywa pombe. Naongea na wewe Gozi, kwa nini umefanya hivyo? Tena una bahati, sikuwahi kukwambia hili kabla. Lakini tofauti na hivyo, ningekupa adhabu wewe. Sasa kwa usalama wako, hebu nenda bafuni kaoshe hilo domo lako ndio urudi kulala hapa. Mimi siwezi kulala na mtu ananuka bangi. Toka! Gozi.
Pesa inanitesa, inanitenga na marafiki. Pesa, hiyo ni pesa, umenifunza mengi. Unaleta furaha, maumivu kara wewe. Pesa, wewe pesa wapatikana wapi?
Gozi, mbona leo umeamka mapema sana? Alafu umekuja kujitenga huko sebuleni peke yako. Mimi nilitegemea ulivyoamka ungeniamsha ili twende wote bafuni tukaoge, nikusugue, eh? Kwa nini hutaki kushirikiana na mimi kwenye vitu kama hivyo? Unakuja sebuleni unajitenga peke yako. Unahisi mimi sihitaji uwepo wako? Au unajisikia kero kuwa karibu na mimi? Naomba uniambie Gozi. Au jisikie, si ndio?
Huyo mwanamke angejua wakati mwingine anavyoniambiaga mambo yake, inakuwa nimevurugwa kichizi kama leo hivi. Nawaza kuhusiana na mambo ya nyumbani huko msibani. Nitafanyaje? Nimeshindwa kwenda na sina hata mia. Natakiwa nifanye mipango ya pesa basi nitume chochote. Alafu yeye anakuja ananiuliza vitu vyake vya ajabu. Ah, kikweli mimi nachoka. Najua anaweza akanisaidia kiasi cha pesa, lakini naanzaje kumwambia? Natumia njia gani nimwambie ili anisaidie nitume hela nyumbani? I say, hizi pesa hizi.
Gozi, tatizo lako wewe unapenda sana kukaa mbali na mimi. Mimi nina uwezo wa kukupa kitu chochote ambacho unakihitaji. Na kitu usichokijua, mimi hapa nipo kwa ajili ya kukusaidia wewe. Shida yako unapenda kunitenga. Ila mimi nishajua una shida gani. Wewe una shida na pesa. Na kitu kinachokupa mawazo, pamoja na kwamba hujaenda kuzika, lakini haujachangia chochote kwenye msiba wa dada yako. Sasa nikwambie kitu. Kama ukikubali kunifurahisha na nikafurahi, mimi nitakupatia hiyo pesa. Twende tukaoge, maana nahitaji nikusugue mgongoni.
Usikubali mtego ukataka kuniingiza kwenye hatia. Hapana.
Twende.
Pole sana mama. Kazi ya Mungu haina makosa. Na kiukweli mama, kifo cha Tenina wanakijiji wote kimetuumiza. Hata mimi binafsi imeniumiza sana. Lakini ndo hivyo, hatuna jinsi. Maana tulimpenda, lakini Mwenyezi Mungu kampenda zaidi. Kwa hiyo hatuna budi kusahau na kuruhusu maisha mengine yaendelee. Maana ukilia kupitiliza ni sawa na kumkufuru Mwenyezi Mungu.
Najua hiyo ni mipango ya Mungu. Na hata iweje hatuwezi kumrudisha Tenina. Kinachoniuma zaidi ni mtoto wangu wa kiume. Sijui yuko hai au amekufa. Ameshindwa kuja hata kwenye msiba mdogo wake. Kwa sababu najua kivyovyote vile Gozi atakuwa kwenye matatizo. Asingeshindwa kuja kumzika dada yake Tenina bila sababu ya msingi. Na hicho ndio kinaniumiza mwanangu.
Mama, kuhusu swala la Gozi mimi nikutoe hofu kabisa. Maana kabla ya mimi kuja huku Gozi nimekutana naye na aliniahidi ya kuwa atakuja kumzika mdogo wake Tenina. Kwa hiyo Gozi ni mzima wa afya kabisa. Ila sijui ni kitu gani ambacho kimemsibu mpaka ameshindwa kuja kumzika mdogo wake Tenina.
Gozi umekutana naye? Na amesema anakuja kwenye msiba na hajaja. Ana shida gani huyu? Mbona amebadilika? Mbona sio mtoto leo mzana kumlea mimi? Mbona amebadilika kiasi hicho? Ana nini? Mwanangu, nataka unisaidie kitu. Nataka urudi huko huko mjini ukamtafute Gozi, na ukifanikiwa kumpata unijulishe. Nataka kujua amefanya kusudi au ana matatizo. Yaani moyo wangu hauna amani kabisa. Nashindwa kuelewa nini kinaendelea.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Na nitahakikisha na kujulisha kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea.
Asante mwanangu.
Ludo, kuna kitu gani kinaendelea? Wewe uliniambia unasafiri wewe, kwamba unaenda mkoani, unahitaji kuwa mbali na hapa kutokana na mazingira yaliyotokea. Sasa inakuwaje tena? Mbona ghafla hivyo umerudi?
Ni kweli mwanangu, japokuwa sijafanikiwa kuondoka kwenda mkoani. Mimi nilikuwa hapo Kibaha kwa sister. Lengo ni kusikilizia hizi siku mbili tatu, ili hata nikifika huko mkoani niwe nimejipanga. Ila kuna taarifa nikazipata nimenishtua sana, hivyo niko hapa kwa ajili yako. Mimi kuna taarifa nimezipata kwamba umefiwa na mdogo wako, hivyo hata kama kuna vitu unanitenga, wewe bado ni ndugu yangu tu. Kwa hiyo tatizo lako ndo tatizo langu mimi, msiba wako ndo msiba wa kwangu mimi, na ndio maana unaniona hapa nimekuja kukusapoti kwa ajili ya mazishi. Sasa vipi, mshazika au bado?
Yeah. Tumeshazika tayari.
Sasa kama mmeshazika, mbona wewe uko hapa wakati saizi ulitakiwa uwe kijijini kule? Kwa sababu huu msiba ni wa kwako na sio wa jirani. Sasa mbona wewe umerudi haraka haraka hivi?
Nimwambie ukweli kama sijaenda msibani? Hapana. Atanielewaje? Kama yeye tu mtu ambali ametoka huko amekuja msibani ili aje kusapoti mazishi. Alafu mimi mwanafamilia niseme kwamba sijaenda kumzika mdogo wangu?
Hapana. Acha aelewe tu atakapoelewa. Unajua Ludo, yani maisha sasa hivi yamebadilika sana, tofauti na zamani. Sasa hivi mnazika, baada ya hapo watu wanaenda kuendelea na shughuli zao. Lakini yale mambo sijui ya kukaa matanga wiki wiki mbili, haya mambo sasa hivi hayapo. Maisha yenyewe yamekuwa magumu sana, mambo yamebadilika. Kwa hiyo hebu jaribu kubadilika, acha kuwa kama mzee wa miaka 45 huko.
Mbona sikuelewi ndugu yangu? Au huo msiba uliotokea ndio umekuchanganya akili? Kwa sababu kwa dini yetu sisi Waislamu, umepatwa na msiba juzi, jana ndo mmezika, leo ilikuwa ndo tatu. Wewe ushaondoka huko huko da. Hivi unatengeneza picha gani hata kwa wanakijiji? Unatengeneza picha gani kwenye familia yako au hata kwa jamii inayokuzunguka? Hivi unadhani liko sawa hili? Alafu eti nakwambia unasema hayo mambo yamepitwa na wakati. Mambo yamepitwa na wakati? Msiba ndugu yako kaka. Sema sawa, acha mimi nisikuingilie kwenye mambo yako. Wewe ni mtu mzima na unajua unachokifanya. Mimi bwana nina shida. Hivyo ningeomba tuingie hata ndani tuweze kuongea hivi.
Nakumbuka uliniambia kwamba umekuja kwa ajili ya msiba. Sasa ni mazungumzo gani tena tofauti na haya unataka mpaka tuingie ndani ndo tuongee? Kwa nini usiongee hapa hapa?
Ni mazungumzo ambayo yanahitaji kidogo utulivu. Hivyo ndio maana nikakwambia tuingie ndani ili tuweze kuongea.
Hapana. Wewe kama unahitaji kuongea na mimi ongea tu hapa hapa nakusikia.
Mimi nilikuwa na shida ndugu yangu. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba mimi nimetoka zangu hivi Kibaha. Hivyo nikiangalia saa hizi kipengele kurudi kule. Hivyo nilikuwa naomba unihifadhi japo usiku mmoja tu ndugu yangu. Maana najua jumba kubwa hili. Huwezi kataa kunisaidia.
Yaani sijakuelewa au ndio unachomaanisha? Kwa hiyo unamaanisha kwamba unataka kulala ndani. Labda nikwambie tu mwanangu. Iko unachokitaka iko is not reachable. Try again later. Kwa sababu humu ndani kuna chumba kimoja tu. Na hicho chumba ndo nalala mimi. Na mimi ndugu yako kama unavyojua, mzee wa Losbolo. Kama sijapiga masterbize, sijapata deni, sijalala bado, sijapata usingizi. Mimi na wewe tunalala vipi watu watatu? Kwa hiyo mwanangu, yani hapo mimi nafikiri ungeangalia tu mchakato mwingine.
Du. Sema baridi mwanangu. Ila kwa sababu kipengele changu mimi ni cha kulala, mimi hata ukinitupa tu sebleni hapo, mimi nadondosha asubuhi, nafuata mishe zangu.
Hii mwanangu, wewe mbona unakaza sana kwenye vitu ambavyo hata haviwezekani? Mimi nimekwambia nina mazingira yangu, baadaye lazima nilete ngoma hapo nilale nayo. Haya, wewe unataka kulala sebleni. Sebleni huko inakuwaje? Kwa hiyo unataka kusikilizia miruzi night nzima au vipi? Wewe mwanangu, angalia tu sehemu nyingine. Mbona wana kibao? Kuna Abduli Mabuti yule. Kuna Pangala Shaba. Kwa nini usiende kuwaomba huko kalala kwa siku moja alafu then kesho ukaangalia mazingira yako?
Kaka, ina maana unataka uniambie kwamba sijaona wote mpaka kufikia hapa kwako? Najua fika kwamba we ni ndugu yangu ambaye tunasaidiana kwenye shida na raha. Sema freshi, kama imeshindikana huko kote, mimi naomba basi hata unipe hata ruksa tu nilale hata hapa kibarazani.
Hii. We mwanangu, we spy. We spy sio bure. Kwa hiyo mwanangu umekuja kunichola. Umekuja kunipeleleza mimi naishije au vipi? Unataka kujua vitu vinavyoendelea, si ndio? Kwa sababu kila ninachokwambia mwanangu unanipinga, yani unatafuta njia tu ya kunichokonoa, unijue, unitafute undani au vipi? Babu, haiwezekani mwanangu. Wewe hapo angalia tu njia yako, kama utarudi Kibaha leo bado jua halijazama ili mapema. Au la, kama kuna wana wengine kama hivyo nilivyokuambia kina Pangala Shaba na nini, wewe nenda kajihifadhi. Sio lazima hapa. Vipi mwanangu, mbona kama hivyo?
Au sio? Sema baridi mwanangu. Ila leo ndo nimeamini.
Hapana kwa kweli.
Huyu mtu kaenda kwa mganga nini? Kaambiwa mimi naishije na mtu humu ndani kaja kunipeleleza. Mbona ana viroja huyu baba? Alale sebuleni mara alale nje. Na hizo njia za utajiri ngumu kwa kweli.
Chioma, unajua wewe ni mpenzi wangu, lakini kiukweli sasa hivi nashindwa kukuelewa wewe. Yaani vitu unavyovifanya nashindwa kupata majibu katika akili yangu. Umekuwa mtu ambaye unasuka nywele za gharama, unavaa nguo za gharama, unabandika kucha, hali ya kuwa hiyo pesa mimi sijawahi kukupa. Unapata wapi pesa ya kufanya vitu vyote hivyo? Kikubwa zaidi, umetoka nyumbani kwenu, umekuja kupanga chumba hapa. Haukunishirikisha wala hukuwahi kuniambia chochote. Na hapa katikati unaniambia umefukuzwa kazi. Mimi nimehasu sana mpaka kupajua kwako hapa. Na mimi nilikuwa katika mipango ya kuhangaika ninavyoweza nipate chochote angalau nikufungulia hata mtaji wa maandazi. Lakini nimekuja kupanga chumba cha gharama kama hiki. Sasa je, unaweza kuniambia hiyo pesa ya kupanga umepata wapi?
Vipi babu, mbona tia nuksi kwa maduka ya watu eh? Mbona kama hivyo babu? Ah, Gwaiman.
Ah, familia.
Vipi mwanangu? Mbona kama hivyo?
Da, kaka huwezi amini. Ndugu yako nimetapeliwa. Yaani nimekuja Kariakoo, nimenunua kompyuta, nimetumia wiki moja tu. Yaani ninavyokuambia ilikuwa inanisumbua hatari. Hivi ndo nimekuja kuwarudishia.
Ah, mwanangu na wewe umezidi ushamba. Hii ndio Kariakoo. Tuulize sisi watoto wa mjini. Wenzako wote wananunua kompyuta kwa Mcha Mungu Kompyuta. Wewe wa wapi babu?
Ah, kwa nani?
Kwa Mcha Mungu Kompyuta. Huko ndio unapata bidhaa original na kwa bei nafuu. Acha kuwa mjinga mjinga ndugu yangu. Twende nikupeleke.
Ehe, kwa hiyo hapa ndo kwa Mcha Mungu Kompyuta eh?
Ndo hapa kakaangu, wala hujakosea. Karibuni sana.
Kwa hiyo nikitaka hii kompyuta full yote napata kwa shilingi ngapi?
Hii unapata kwa 250,000 tu.
Kaka sipigwi hapa. Mbona unauza bei rahisi sana?
Kaka, kama nilivyokuambia, hapa ndio kwa Mcha Mungu Kompyuta. Bidhaa original na kwa bei nafuu.
Ha? Sasa kwa hiyo nikitaka na hard disk pia napata?
Ndiyo, hard disk pia unapata kuanzia GB 500, terabyte 1 hadi terabyte 12.
Ha? Basi nifungie vyote.
Sawa.
Kwa huduma za kompyuta na computer accessories, fika kwa Mcha Mungu Kompyuta. Tupo Kariakoo, mtaa wa Likoma na Grey, mkabala na kanisa la KKKT. Au kwa mawasiliano zaidi piga 0629 2071 17 au 0766 2484 85. Mcha Mungu Kompyuta, tunajali ubora wako. Karibu.
Kwa hiyo Mselemo, kama nilikwambia nimefukuzwa kazi, ndio nitashindwa kupanga chumba? Alafu unavyolalamika siku hizi napendeza, nasuka, unauliza hela natoa wapi? Wewe umeshindwa kufanya majukumu yako. Acha nikusaidie. Kwa hiyo ulitaka mimi nifubae, nikae nasubiri pesa kutoka kwako? Aka siwezi mimi. Kama nina uwezo wa kupata pesa basi naweza kujihudumia mwenyewe.
Chioma, kwa sasa umeamua kunidharau. Ni nani yeye anakupa jeuri? Kwa maana umebadilika sana. Halafu Chioma, kingine mimi kipato chako nakijua. Tangu unafanya kazi najua unalipa 50,000. Nimejaribu sana kupambana nipate na mimi chochote kidogo nikuongezee katika majukumu yako. Lakini sasa hivi unaniambia unafanya mambo yote kwa pesa yako. Kwa pesa gani yani? Na hiyo pesa unaitoa wapi? Chioma, mimi niambie ukweli kabla sijabadilika. Kwa maana unanijua mimi.
Kwa hiyo nataka kujua tu pesa napata wapi. Aya, pesa kanipa dada.
Kakupa dada yako? Dada yako gani ambayo mimi simjui? Na huyo dada yako anawezaje kukupa pesa ya kupanga chumba? Alikuwa ulikuwa unakaa nyumbani bure. Akashindwa kukupa pesa ya mtaji.
Naongea na wewe Chioma. Naomba unijibu.
Chioma, kuna nini hapa? Mbona sielewi? Huyu kafuata nini hapa?
Chioma. Huyu mzee ni nani anakuuliza kama hiyo?
Wewe unauliza kama nani? Eh? Sasa sikia nikwambie. Huyu ni mwanamke wangu mimi. Sawa? Usione kapendeza anasuka nywele nzuri. Ni mimi namgharamikia na hata hiki chumba ni mimi nimempangia. Sasa usione kapendeza hivi mnaanza kumtongoza. Ukiona ngedere mjini ujue kafugwa. Sio polini huyo. Sasa nasemaje? Kama ulikuwa una mpango wa kumfuatilia huyu mwanamke, sitisha mara moja. Tena naomba potee hapa.
Chioma. Kwa hiyo ndio malipo ya upendo wangu kwako, si ndio? Najaribu kufanya kila kitu kwa uwezo wangu mimi, lakini unadai kutembea na huyu mzee Chioma. Kweli? Mbona mimi napambana sana kwa ajili yako? Au kwa sababu sina pesa ndio maana unaamua kunitenda kiasi hichi, si ndio? Haya ndio malipo yangu Chioma. Mimi nishukuru sana kwa hicho ambacho umenitendea. Utalipa siku moja.
Chioma, naomba tukaongee ndani.
Staki, staki, niache.
We vipi? Ni kitu gani kinachokusababisha unakuwa mwoga hivi? Ni kipi ambacho ukijui?
Lakini hicho mimi sicho kilichonileta. Maana wewe na mkeo mmeniita hapa kwa ajili ya kufanya kazi za ndani. Cha ajabu nafika hapa mke wako simuoni, alafu unaanza kunifanyia mambo ya ajabu. Kwa hiyo hiki ndicho mlichoniitia.
Ni kweli unachokisema. Umekuja hapa kwa ajili ya kufanya kazi za ndani. Lakini unafikiri unaweza kupata kazi bure bure bila kulipia chochote? Hii ndio tiketi yako, unaweza kunishawishi mimi nikakupatia kazi. Kwa sababu hapa mjini hakuna kitu cha bure. Unafikiri ni watu wangapi wanahitaji kazi hii? Na yeye ndio mtu mwenye bahati hapa. Mpaka unafika hapa bila kunishawishi kwako, huwezi kupata kazi. Nisikilize kwa makini nikwambie. Hili jambo nafanya kwa ajili ya kukusaidia wewe, na tunatakiwa tufanye chapu kabla ya mamako hajarudi. Umenielewa? Na kama huhitaji kufanya kazi hii, ni heri ukaniambia tu. Milango iko wazi kuliko kunipotezea muda saizi.
Lakini mimi siko tayari kwa hiki unachokitaka, kwa sababu hata hivyo mimi sijawahi.
Kwa hiyo hujawahi kufanya? Naomba nikwambie kitu. Hawa wanawake unaona wamependeza, wanasuka vizuri, wanavaa vizuri. Hii yote kwa ajili ya huduma. Wanahudumiwa. Na mimi nipo tayari kukuhudumia wewe. Kwa sababu watu kama sisi tumeletwa kwa ajili ya kuwasaidia watu kama nyinyi. Na kwa wewe jinsi ulivyo, ukikubali jambo langu, utaweza kupendeza, utasuka na utakuwa mwanamke bora kuliko wanawake wote unaowaona. Au unasemaje? Utaki pesa wewe? Uwe na simu nzuri, utaki kupendeza, utaki kula vizuri, Uwe unakula mapiza, mabaga. Ujue ukiwa na mtu kama mimi na uwezo wa kukufanyia kitu chochote unachohitaji mtoto, na nikakupeleka popote ukaenjoy maisha ya dunia. Natakiwa unikubalie jambo langu.
Inanitesa, inanitenga na marafiki. Hiyo ni pesa, umenifunza mengi. Unaleta furaha, maumivu karaha wewe. Wewe pesa wapatikana wapi? Ndiyo inayonitesa na kuninyima utu.